Vita Inyasio wa Loyola alizaliwa kupigana vita dhidi ya shetani mwovu kwa ujasiri, shupavu na unyenyekevu wa moyo akajitoa maisha yake yote kumtumikia Yesu. Oh, ni raha, ni raha, ni raha, ni raha, oh, ni raha, ni raha kumtumikia Yesu. Oh, ni raha, ni raha.
Tunakuomba umpeleke Roho wako Mtakatifu aweze kuwa nasi siku hii ya leo tuliyoitoa kwa ajili ya kutafakari mambo makuu anayotutendea Mungu katika maisha yetu. Tunakuomba uwe nasi, ubariki mazungumzo yetu, ubariki wale wote watakaotushirikisha katika mada hii ya siku ya leo, ili yote watakayoyasema yaweze kuwa kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati Mungu ni mwema.
Naomba tuketi. Karibuni sana, karibuni sana.
Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana.
Keti. Wale leo nimechanganya Ruhanga na Mabibo. Sawa jamani, msije mkaangalia bwana sasa nitasema kwa kutoka Mabibo, hapana. Ruhanga yote kwa ujumla tu. Wale wa vijana wa kutoka Majis ambao wameshafika, Majis ambao wako hapa tayari, naomba wasimame kama wapo ambao wameshafika. Majis, simameni, simameni tuwaone.
Majis, Majis popote mlipo, simameni tafadhali. Makofi kwao jamani.
Naona wengine bado wanasuasua.
Naam.
Haya, wale vijana wa CMC ambao wameshafika, CMC kama wameshafika, wanajiogopa leo. Sawa.
Taifa kubwa leo, makofi kwao.
Asanteni sana. Haya, wale vijana wa kutoka Muhimbili kama wameshafika,
Muhimbili jamani, upasuaji. Sisi tukiwaona nyinyi tunaona kama tunaona madaktari baba leo.
asanteni sana, karibuni sana. Haya, vijana kutoka NIT, taifa kubwa,
Madereva wetu jamani, na mainjinia wetu hao. Makofi. Jamani, tuchangamke, tuchangamke.
wengine bado wako njiani.
Bila shaka.
Yeyote aliyetokea parokia jirani ambaye ameshafika, yeyote aliyetokea parokia ya jirani ambaye sio wa parokia ya Ruhanga au makundi ambayo nimeyataja, naomba asimame kama yupo. Hayupo. Yeyote ambaye sijamtaja kwenye makundi niliyokwisha kutaja, naomba asimame anisamehe kwamba sikumtaja kwenye kundi lolote kwa hayo niliyoyataja. Yeyote ambaye ametoka kwenye hayo makundi ambayo sijayataja, naomba asimame tumkaribishe.
Yes. Karibu sana jamani.
Okay. Baada ya hao basi pia nichukue nafasi hii kuwatambulisha wale ambao ni wenyeji wenu, na mimi ni mmojawapo wa wenyeji wa hapa. Nafikiri mnanifahamu kwa majina, naitwa Kaka Rei. Kaka nani? Kaka Rei. Wengine wanataka kuniita Father, sawa tu. Ukiona kuniita Father hivi inakufanya unajisikia vizuri, niite Father. Ukiona kuniita Kaka Rei inakufaa vizuri, inakufanya uwe karibu zaidi na mimi, karibu. Mimi kama nilivyosema, Kaka Rei, Father Rei, Rei, mimi ni mwenyeji hapa, ni Mjesuiti ambaye ninafanya kazi hapa. Kwa hiyo hapa ni nyumbani kwetu. Karibuni sana katika viwanja hivi vya Loyola Sekondari. Karibuni sana katika jumuiya yetu ya mapadri wa Jesuiti. Karibuni sana katika parokia yetu ya Mtakatifu Yohani Mbatizaji Ruhanga, na kote huko nafanya kazi. Kwa hiyo ukijisikia kuja huko njoo. Na wale wenye watoto wadogo, sasa nyinyi naona bado ni vijana wadogo. Wenye watoto wadogo wanaotaka kuanza chekechea na primary, tuna mpaka primary na chekechea. Karibuni sana, primary yetu inaitwa Gonzaga Primary School. Kwa hiyo kama una mtoto tayari uliyebahatika mapema, basi mlete tushirikiane katika malezi. Hapo vipi? Hapo vipi? Tuko pamoja. Sasa basi, baada ya kuwakaribisha, nina kazi moja tu kubwa ninachowaomba. Hii siku tumeitenga kwa ajili yetu sisi wote, na kama mlivyoona kwenye ratiba, naomba tushirikiane. Tunaanzia asubuhi hii, tutahakikisha tumemaliza kabla ya mpira wa Simba na Yanga hujaanza, ili mpira ukianza kila mtu awe huru kwa nafasi yake.
Kabisa.
Sawa jamani? Kwa hiyo tunaomba tu utupe huo muda wako, na tutahakikisha kabla mpira wa Simba na Yanga hujaanza Mmefika kwenye vijiwe vinavyohusika kuangalia huo mpira.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo karibuni sana na tusaidiane sana katika tafakari yetu ya pamoja. Katika tafakari ya leo tulichowaalikia wapendwa au tulichowaandalia kina kikubwa ni kama mlivyosikia, tunaadhimisha miaka 500 ya kuongoka kwa Mtakatifu Inyasi wa Loyola, ambaye alikuwa mwanzilishi au ndiye mwanzilishi wa shirika la mapadri wa Jesuiti. Sasa tutaelezana huyu kijana alikuwa kijana wa namna gani. Tutaelezana huyu kijana alikuwa kijana wa ndoto za namna gani. Na tutaelezana huyu kijana aliwezaje kufanikiwa, kwa sababu jubilei tunayoadhimisha ni ya miaka 500 tangu kuongoka kwake. Mtu ambaye ameishi miaka 500, kijana kama wewe, na mpaka leo anakumbukwa, na mpaka leo kazi zake zinaendelea, na mpaka leo mawazo yake yanakubalika. Hapo vipi jamani? Sasa ungependa kuwa kijana wa namna hiyo? Ungependa kweli wewe baada ya miaka 500 waweze kukaa watu kama tulivyokaa leo wazungumze kuhusu mawazo yako? Hilo ndilo la msingi, lakini tutaona tutakavyolijenga. Kwa hiyo basi, tunapoadhimisha hii jubilei, ni mwaka wa furaha, ni mwaka wa kushangilia, ni mwaka wa kusherekea, ni mwaka wa kushukuru Mungu kwa hayo ambayo Mungu aliyatenda kupitia huyo kijana anayeitwa Inyasi wa Loyola. Sasa katika mwaka huu shirika kama shirika tutawaeleza zaidi baadaye shirika hili ni la namna gani, lakini nataka zaidi nianze kwanza na kijana mwenyewe ili tuweze kuona huyu kijana alikuwa kijana mwenye ndoto. Huyu kijana alikuwa na vision, na hivyo alichokuwa amekitamani alikifikia. Alikifikiaje? Ndio nataka tushirikishane. Aliweza kukifikiaje alichokuwa anakitamani, na tunaweza tukajifunza nini kutokana na kile ambacho aliweza kukifikia na alichokitamani. Kwa hiyo mwaka huu shirika baada ya kukaa na kuona tuadhimishe, kwa hiyo mada kuu iliyotolewa na shirika kule Roma ni hii. Mada kuu ilionekana iwe kwamba kuona mambo yote upya katika Kristo. Kuona mambo yote upya katika Kristo. Hii tutaiona ni kwa namna gani ilifanya kazi kwa Mtakatifu Inyasi wa Loyola, ni namna gani inaweza ikafanya kazi kwa kijana anayeishi Dar es Salaam leo. Kwa hiyo usikilize kwa makini ili uweze kuileta katika maisha yako. Hilo ndio lengo kubwa. Usikilize kwa makini uweze kupata kitu cha kuleta katika maisha yako wewe unayeishi karne hii na mwaka huu hapa. Kwa hiyo basi, hiyo ndio mada kubwa ya shirika duniani kote. Baadaye tutaambiana hili shirika liko duniani kote. Uone hii ndoto ya huyu kijana ilivyokuwa. Liko duniani kote, tutawaelezea baadaye ni wapi na wapi. Kwa hiyo basi, baada ya kuona kwamba hii mada ni pana sana, ni pana sana kuweza kuileta karibu. Kwa hiyo sisi hapa tukaona ili kuiweza kuiweka karibu zaidi na sisi vijana tulioko hapa, tuzungumzie mabadiliko katika maisha ya kijana yanawezekana. Yaani hali ulionayo sasa hivi inaweza ikabadilika ikawa bora zaidi. Sasa hiyo ndio ndoto yangu kwamba utakapotoka hapa leo utoke ukiwa na matumaini kwamba maisha yako yanaweza yakabadilika. Maisha yako ya kiroho, maisha yako ya kiuchumi, maisha yako ya kielimu na hata maisha yako ambayo sasa sijui ni physical growth, utaongezeka kitu fulani katika maisha. Kwa hiyo hilo ndio lengo langu, kwamba mwisho wa siku tunapomaliza uweze kutoka hapa ukiwa umejifunza kitu fulani ambacho kinawezekana kufanyika katika maisha yako. Sitaki tutoke sana na theory nyingi. Theory najua tushajisikia za kutosha. Sasa ni kipindi cha kuweka mambo katika matendo. Kwa hiyo basi, hivyo katika kuweka hii mada, kufungua siku ili tuweze kuendelea na wazungumzaji wengine watakaokuja, nitaomba niweke hii Katika mazingira ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola. Huyu alikuwa ni kijana wa namna gani? Huyu ni kijana aliyekuwa na ndoto, na alikuwa na ndoto ya kuwa mtu mkubwa. Alikuwa na ndoto ya kuwa mtu maarufu. Alikuwa na ndoto ya kufanikiwa katika maisha. Sasa sijajua kama ninyi mna ndoto wanangu. Na ndoto zenu je, ni kweli zinawezekana au ni ndoto za hewani, za alinati? Kwa huyu ni kijana aliyekuwa na ndoto. Sasa tuone huyu kijana. Huyu kijana alizaliwa katika familia na alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 1491. Huo ndio mwaka aliozaliwa. Na alizaliwa katika familia kubwa. Wazungu nao walikuwa wanazaa kwa sababu alizaliwa kule Spain. Enzi hizo wazungu walikuwa wanazaa bwana. Alizaliwa kwenye familia yenye watoto 13. Yeye alikuwa mtoto wa mwisho kati ya hao watoto 13. Kwa hiyo alibahatika kuzaliwa katika familia ambayo inajiweza, familia ambayo ilikuwa na uwezo. Na kwa hiyo huyu mtoto kwa vile alizaliwa kwenye familia yenye uwezo, alipenda mambo ya starehe. Kama ni starehe bwana, alizipiga. Alipenda starehe, alipenda mambo ya muziki, alipenda kusoma novel, alipenda wasichana warembo. Hayo ndio maeneo yake. Alikuwa anapenda vitu vya namna hiyo. Lakini unajua mtu unapokuwa unapenda watu wa namna hiyo na vitu vya namna hiyo, lazima unakuwa ni mtu unayependa umaarufu. Alikuwa anapenda umaarufu. Kwa hiyo alifanya pia mazoezi ya silaha. Alikuwa anapenda kuchezea silaha. Na bahati nzuri akabahatika kuwa mwanajeshi. Yaani katika kukua, kabla hajafika miaka 26 akawa anafanya hayo mazoezi ya silaha, akaingia jeshi. Baadaye akapata nafasi ya kufanya kazi katika ikulu. Kwa hiyo hebu fikiria, kabla ya miaka 26 kijana ameshafika mambo hayo, anafanya ikulu, wanasema ni castle. Kwa hiyo huko ndiko alikokuwa anafanya kazi. Na kwa hiyo kwa vile alikuwa anatamani kuwa mtu wa juu zaidi, kwa hiyo alijitahidi sana kufanya mazoezi hayo, kula starehe na kuendelea na maisha. Basi baadaye ikatokea tatizo. Tatizo lililotokea, kulikuwa na vita kati ya Wafaransa na Waspanish. Vita ilipotokea, kwa hiyo kwa vile kijana anapenda umaarufu na anataka kuonyesha kweli ni kidume, akatoka kaenda vitani, wakaanza kupigana. Amepigana, amepigana, amepigana. Tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 1521, hata usahau katika maisha, na wala sisi kama shirika hatutausahau katika maisha. Ndio tunaosherehekea leo hiyo tarehe hiyo. Hiyo tarehe akiwa huko anahangaika huko na huko na kutetea na kupigana na kuongoza vijana wengine kupambana kwa ajili ya mfalme, alipigwa risasi mguu wa kuume, mguu wa kushoto, wa kulia, ule mguu ukavunjika kabisa. Baadaye kuna hiki mnasema ni kitufe kile, mnajua ile kitufe nyinyi, sijui kama mshafanya nani ile nani ile ni kubwa lile. Sasa likawekwa kwenye mzinga, likarushwa, likapita katikati ya miguu hapa, likavunja na huu mwingine, yani likaumiza mguu wa kushoto vibaya sana. Kwa hiyo kijana na umaarufu wake na ndoto zake kuanzia siku hiyo zikawa kwisha. Kuwa tena maarufu, kuwa mtu mkubwa, kupata wasichana, kufanya sijui nini, vyote vikawa vimekwisha. Kwa hiyo akawa pale anaumwa, anasaidiwa, anahudumiwa. Basi baadaye vita ikaisha, Wafaransa wakashinda. Bahati nzuri alipata bahati, Wafaransa waliposhinda hawakumnyanyasa, pamoja kwamba alikuwa anapigana kinyume na wao. Akabebwa, akapelekwa kwenye kaso, akaenda kuanza kuhudumiwa. Sasa alipokuwa anahudumiwa kule nyumbani, wakati anaendelea kupona, hapo ndipo sasa alianza kujiuliza, ule umaarufu wangu nitaufikiaje? Kwa vile alipenda kusoma vitabu, akaomba, jamani, naomba novel inayopatikana hapa kwa haraka haraka. Akaambiwa hakuna novel kijana, Kuna sana sana kuna vitabu vya maisha ya Yesu na vitabu vya watakatifu. Kwa vile alikuwa hana cha kufanya, maskini Mungu akawa basi nipeni hivyo hivyo nisome. Kwa hiyo akasoma, akaona namna Mtakatifu Francis wa Asisi alivyofanikiwa katika maisha. Akaona namna Mtakatifu Benedict alivyofanikiwa katika maisha. Akaona watakatifu wengi waliofanikiwa katika maisha. Akaona hao watu wanavyokumbukwa katika maisha. Na akiangalia mguu ndio unapona vibaya, mguu umepinda. Kwa vile anapenda umaridadi, akasema jamani, hebu kateni huu mfupa ulioongezeka unaopindisha mguu, ukakatwa, lakini wapi waliporudisha bado mguu mmoja sasa akawa ni kama anachechemea. Ule uzuri aliokuwa nao. Unajua kama nyinyi mnathamini sana uzuri, si ndio wapendwa? Kila mtu anaona anakata, Wanaume tunakata kinini hicho kiduku na nini hiki hapa. Hiki kinaitwa nini sasa hiki? Kishungi. Hiki sijui kinaitwa nini? Naona kila kijana ana uchele.
Nasema uchebe baba. Uchebe, uchebe, uchebe.
Unaona sasa? Ehe. Sasa hebu fikiria kwa mfano leo kidevu kimekuwa ndevu hazioti tena, sijui utakata nini tena hapo, eh? Au fikiria sijui nywele sijui ndio zimekuwa sangari au zimekuwa sijui nini. Basi kwa hiyo hapo akaona ndoto zake zimefanya nini? Zimekwisha. Alipokuwa anasoma akaanza kufikiria, sasa watu kama wamefanikiwa, mimi kwa nini nisifanye kitu cha namna hiyo? Kwa hiyo unaona kuanzia pale, baada ya hizi ndoto, baada ya hii risasi pamoja na hii swala la kupitiwa na kitufe kilichoharibu mguu wa pili, basi ni kama ndoto zikabadilika. Ndio maana nasema katika maisha kubadilika kunawezekana, kuona maisha upya kunawezekana. Ameamka asubuhi kama kijana mrembo kama sisi tulivyokaa hapa, jioni anarudi mlemavu. Kwa hiyo maisha yamefanya nini? Yamebadilika kabisa. Na sasa ni lazima aangalie nitatokaje. Sasa ndio hayo katika kuangalia sasa ndoto zake zimekufa, mambo yamebadilika, basi huyu kijana akaanza kuangalia namna ya kuweza kutoka. Na hapo ndipo napotaka vijana msikilize vizuri, namna unavyoweza kutoka unapokuwa umekwama. Unawezaje kutoka? Au mkwamo unapotokea una maana gani katika maisha yangu? Ninapokutana na mkwamo fulani katika maisha, Mungu anataka kuniambia kitu gani? Kwa hiyo sasa yeye akaanza maisha mapya, akaanza kutafakari jinsi ya kuweza kutumia kile kitabu alichosoma cha watakatifu na maisha ya Yesu anavyoweza kufanya. Kwa hiyo akaanza kuiangalia maisha upya, akaanza kuiangalia maisha yake pamoja na Kristo, na hivyo maisha yakaanza upya tena. Baada ya pale alianza kusoma, kurudi tena shuleni alipopona. Na sasa kurudi tena kwenye shule ya kwenda kusomea silaha na umaridadi na nini, alianza kwenda kusoma mambo ya dini dini haya, aweze kuona anawezaje kusaidia, akatoka. Na kwa hiyo akaendelea kusoma, na bahati nzuri, kwa kifupi kabisa, mwisho wa siku alipitia mambo mengi. Alienda shuleni akasoma, akafanikiwa kuanzisha shirika ambalo hili shirika la Majesuiti ambalo linafanya kazi duniani kote. Na alipolianzisha shirika limehudumia watu wengi kuliko aliokuwa anategemea angehudumia kama askari. Kwa hiyo shirika liko duniani kote linahudumia watu wengi na haswa vijana, kwa sababu shirika limejikita zaidi katika elimu. Hapa Tanzania tuna cha mtoto, hakuna kitu hapa. Usione hii ukasema eti ndio Wajesuiti, hiki ni cha mtoto kabisa. Shirika lina mashule, shirika lina vyuo, shirika lina vitu vikubwa kabisa ambavyo hatujisifii, ila tunasema ni Mungu katika kumtumia Inyasi na kumtumia kijana mwenye ndoto. Mungu anaonekana, Mungu anatenda. Kwa hiyo basi nimalizie kwa kusema maneno machache hapa kabla sijatoa fundisho kubwa linalojitokeza. Ninaomba kila mmoja wetu ajaribu kuona kabisa kwamba mambo yanapotokea katika maisha, Mungu ana mpango wake. Na kwa hiyo mambo yanaweza yakabadilika. Nianze kwa kuwauliza vijana wenzangu, wadogo zangu, wanangu wapendwa. Na kwanza naomba kuwauliza, ulishawahi kuwa na ndoto au kuota unataka kuwa mtu wa namna gani katika maisha?
Hujawahi, basi niseme hujachelewa. Hebu omba Mungu akusaidie, ukitoka hapa leo uwe na ndoto. Usiwe mtu asiyeota. Hata Yosefu katika Injili, katika somo la Agano la Kale, Yosefu alikuwa anaota, alikuwa mpaka wakamuita muota ndoto. Sasa vijana wengi sasa hivi tunakuwa hatuoti. Tunaenda shule tu ili tusome, tumalize, walimu watupatie kazi. Mtoto unamaliza chuo, unaulizwa unataka kufanya nini? Unasema dad, eti dad, nifanye nini? Hayo ndio mawazo ya vijana wengi sasa hivi. Wewe mwenyewe una ndoto gani katika maisha? Unataka kufanya nini katika huu ulimwengu uweze kukumbukwa? Ndoto. Huyu alikuwa muota ndoto na aliota kuwa mtu maarufu, na kweli amekuwa mtu maarufu. Ukienda mpaka hapa leo tunasema Loyola High School. Hapa pameitwa Loyola kwa sababu yeye alizaliwa Loyola. Amekuwa maarufu, hajawa maarufu jamani. Sasa wewe kijiji unachotoka kitaka kijulikane mahali kweli wewe? Kuna mtu atapenda kujua kwamba ulizaliwa kijiji gani wapi? Kwa hiyo hiyo ni ndoto ya kwanza kuwa mtu maarufu, na kweli amekuja kufanikiwa. Sasa kama ulishawahi kuota, je, ulishawahi kufikiri ni namna gani unaweza ukafikia hiyo ndoto? Na ni nini kinachokukwamisha? Nini kinachokukwamisha katika kufikia hiyo ndoto yako ambayo unaona kabisa kwamba ningependa ulimwengu unikumbuke kwa hili? Usifuate tu kwa vile watu wengine wote wanafanya hivi na wewe ufanye hivyo hivyo. Hapana. Ningetamani sana ufanye tofauti na watu wengine. Usifanye tu kwa vile watu wengine wanafanya. Wewe ni unique, wewe ni special, wewe unapendwa na Mungu. Wewe Mungu alipokuumba alikuangalia akasema you are precious at my eyes and I love you. Sasa kama kweli Mungu anakuona ni wa thamani mbele ya macho yake na anakupenda, hebu onyesha huo upendo basi kwa kuiachia dunia kitu fulani. Wewe utaiachia dunia hii kitu gani kama kijana? Hilo ni la kwanza, naomba tuendelee kutafakari. Ulishatamani kuwa maarufu, mtu maarufu. Umaarufu wako unautaka katika nini? Ni nini kinachokukwamisha kufikia hiyo ndoto ya umaarufu? Haya. Kingine, ulishawahi kuanguka katika maisha? Maeneo ya vijana kuanguka ni yapi? Kwa mfano, ulishawahi kufeli katika masomo, wale ambao tunasoma. Ulishawahi kufeli? Ulikuwa unategemea utafaulu ukafeli. Ulishawahi kufeli katika malengo uliyokuwa umejiwekea katika maisha? Wale ambao tunafanya biashara, ulishawahi kufeli katika biashara? Nafanya biashara lakini haiendi. Na rafiki yangu mmoja alikuwa anasoma NAT miaka miwili iliyopita. Safari nimefikia mahali sasa ninakata tamaa kwa sababu alijaribu kufanya kila aina ya biashara, kila akifanya ameanzisha kahoteli sio akamwambia amemloga, kwa hiyo hauzi tena. Kaacha. Akaanzisha sijui boda boda, wakamchapa. Father, mimi nimekata tamaa. Nikamwambia usikate tamaa, inawezekana. Mungu ana jambo na wewe. Ulishawahi kufeli katika biashara? Ulishawahi kufeli katika mahusiano? Hasa hii kwa kina dada. Ay. Ulishawahi kuangushwa dadangu mpendwa? Wanakudunga alafu wanakuacha, wanakimbia. Sasa hapo sasa unaanza kujiuliza naanzia wapi? Wamenivuruga. Sasa baada ya kunivuruga wameniacha. Unarudia wapi? Ulikuwa unategemea ile mchumba, basi tena akawa tapeli. Unafanyaje? Ulishawahi kujikuta umepata mimba ya kutokutegemea kama ni binti? Kajikuta tu nimepata mimba, wala mimi simtengi mwanangu kwa sababu mazingira ya kupatia mimba yako tofauti kabisa, wala tusianze kunyoshana vidole. Sisemi hivyo nikisema kwamba nataka nimnyoshee mtu kwamba hamna. Hata huyu jamaa aligongwa risasi mguu kavunjika, lakini katika kuvunjika mguu ukawa ndio mwanzo mpya. Kwa hiyo inaweza ikawa katika kupata hiyo mimba ndio mwanzo mpya. Ulitumiaje hili tukio la kupata mimba usiotegemea? Limekusaidiaje kutoka katika maisha? Au ndio limekudidimiza kabisa? Sasa mimi nakuambia kuna uwezekano wa kutoka kama ukiliangalia pamoja na Kristo. Ulishawahi kumpa mtu mimba bila kutegemea? Wewe mwanaume. Mwanaume? Mwanaume? Si ndio kazi yetu hiyo? Ulishawahi kumpa mtu mimba bila kutegemea? Akaja akamwambia bwana, ile kitu nimekamata. Mwanaume hapo jasho linakutoka. Na bahati Wa Muhimbili mko hapa, sijui mnatusaidiaje?
Watusaidie hao baba.
Tusaidie. Oh, mpe mimba mwenyewe alafu usaidiwe na Muhimbili.
Wanatuambiaga sisi watoto baba mmoja.
Haya, au ulishawahi kufiwa? Umewahi kufiwa labda na mpendwa wako, anaweza akawa mama, baba, mdogo wako, mtu uliyempenda sana. Ulishawahi kufiwa? Hili tukio la kufiwa limekuwaje kwako? Limekuwa neema au limekuwa shida moja kwa moja? Sasa haya ni baadhi ya mambo ambayo yanawapata vijana wetu, yanatupata sisi wote. Na kwa hiyo sio swala la kunyosheana vidole, sio swala la kusema wewe ulikuwa mzembe sijui nini. Ni swala la kutumia hili tukio kama Inyasi alivyolitumia la kwake akaweza kutoka. Mungu huyu ni Mungu anayetupenda. Mungu huyu ni Mungu anayetuthamini. Na Mungu huyu hata tunapojivuruga na kujivuruga ni kama mama ambaye unapojivuruga mtoto amejichafua, mama anamchukua mtoto, anamuosha, anamwaga maji machafu mbali, anamvalisha mtoto wake pampers, anambusu. Ndivyo Mungu anavyofanya. Unaweza ukawa kweli umemess up, lakini tunaonyeshwa leo kwamba kuna uwezekano wa kusimama na kuanza tena. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa ndio pale ninaposema mabadiliko yanawezekana. Kijana anaweza akabadilika. Kijana anaweza akatoka kwenye hali ambayo ni duni akaingia katika hali ambayo ni bora kuliko hali alionayo sasa hivi. Kijana sio mtu wa kulalamika. Kijana ni mtu wa kuangalia hizi fursa na kuzitumia na kuzifanyia kazi. Hivyo basi niseme kwa kifupi, kwa hili tukio la huu mwaka, ninawaomba wote leo hivi tunaufungua mwaka sisi wa Dar es Salaam, vijana wa Dar es Salaam, ninawaomba tutumie huu mwaka kujifunza mambo yafuatayo. Tushirikiane katika vikundi tulivyoko, kama ni parokiani, kama ni vyuoni, kama ni mashuleni, kama ni kwenye kazi. Tusaidiane katika kuona kwamba haya mambo yafuatayo tunajifunza pamoja na tunayafanya yanachukua mwili, yaani yanakuwa sehemu ya maisha yetu. Moja, naomba tuamini kwamba kila jambo linalotokea kwenye maisha ya mwanadamu, liwe zuri liwe baya, lina fundisho. Usiwe mtu wa kuanza kulaumu tu, uone kabisa kwamba Mungu ana kitu fulani anachonifundisha kutokana na hiki kilichotokea. Kwa hiyo tumia hiyo fursa, usipoteze hiyo chansi ya kujifunza kwamba hii ni fursa ya kujua, ya kufanya mabadiliko, kwamba kuna kitu Mungu anachotaka kunifundisha. Kwa hiyo kila tukio ni fundisho, na inategemea sana utakapochukua ule mtazamo. Chukua ule mtazamo ambao ni chanya, ambao ni kutazama pamoja na Kristo, mwanangu, na kuhakikishia wallahi unatoka. Lakini ukiangalia kwa mtazamo wa kidunia utakatishwa tamaa. Angalia maisha yako pamoja na Kristo, hautakuwa ulaumu maishani. Utaona kwamba utatoka. La pili, katika mtazamo huo chanya, ukiangalia vizuri, kwa hiyo tukio lolote linalotokea katika maisha yako ni nafasi ya kukua. Ni nafasi ya wewe kukua. Naomba usitake chance kwamba hili tukio limetokea unaliacha tu linaenda hivyo hivyo. Hapana. Lione kwamba ni Mungu amenipa nafasi ya kukua. Naweza nikakua, naweza nikaongezeka maarifa kutokana na hili jambo ambalo limenitokea katika maisha. Ni kuliangalia, ni kujifunza na kuanza kutembea tena. Kwa hiyo naomba tuliangalie katika maada hiyo, ni sehemu ya kujifunza. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Jambo linapotokea mshukuru Mungu, kwa sababu Mungu amekupa nafasi tena ya kujifunza. Mungu amekupa nafasi tena ya kujitetea. Mungu amekupa tena nafasi ya kuendelea na maisha mapya. Lolote linalotokea wanangu, ni nafasi ya kujua Ya kutathmini malengo yetu ya maisha. Jambo lolote linapokutokea, lichukue kama nafasi ya wewe kutathmini vizuri malengo yako ya maisha. Unakuwa na malengo kama nilivyosema, mlishawahi kuota. Sasa kama mnaota alafu mnaacha, sasa inapotokea labda ni biashara imekufa, inapotokea labda umepewa mimba, inapotokea labda umempa mtu mimba, inapotokea labda umeapply kazi hujapata, hiyo ni nafasi ya kukaa na kutathmini maisha yako vizuri na kuangalia kama kweli ninachowaza, ninachotamani kufanya ni kweli kinawezekana, na kama kinawezekana katika utaratibu upi. Naomba huu mwaka uwe mwaka wa kufikiria na kuona mambo katika mtazamo huo. Kinapotokea pia ni nafasi ya kujiuliza, ni kwa nini ninafanya vitu kama ninavyofanya. Labda ninapofanya mimi nafanya vitu tofauti kabisa na wenzangu, ndio maana mambo yamekuwa namna hii. Au nafanya tofauti kabisa na mategemeo ya jamii, na ndio maana ninakuwa namna hii. Kwa hiyo niwaombe sana, chochote kitakachotokea uweze kuona kwamba ni namna ya kukaa na kupata nafasi ya kuangalia utekelezaji wako wa vitu, wa maisha, unavyokwenda nayo, unavyovaa, unavyotembea, unavyoongea, kutathmini. Labda hivi ndio vinavyoniingiza kwenye changamoto ninazopitia ambazo zinanirudisha nyuma badala ya kunipeleka mbele. Kwa hiyo natamani kwamba huu mwaka uwe kweli ni mwaka na sisi wa mabadiliko, kwamba mabadiliko katika maisha yanawezekana na hakuna mtu asiyehitaji mabadiliko. So kila mtu anachokifanya ana mambo anayofanya vizuri sana, lakini bado kuna mambo ambayo angependa aone yanatendeka vizuri zaidi. Pia linapotokea jambo lolote katika maisha yako, jua pia kabisa linataka kukukumbusha nafasi ya Mungu katika maisha yako. Najua vijana wengi kuliangalia hivyo mnaona kama ninatania, lakini unapoanza kuangalia sijui unaanza kuvipima sijui na watu gani na watu gani, utakata tamaa. Lakini ukiliangalia pamoja na Mungu huwezi ukakata tamaa, kwa sababu Mungu wetu yule alisema kwamba hata ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitakuacha kamwe. Lakini kama utaliangalia kwa mtazamo tu wa mfanyabiashara fulani, mfanyabiashara anakuangalia tu wakati unapofanya profit. Vijana wa kiume tunamwangalia binti tu wakati yuko kwenye saa 6 kamili. Ukianza kuelekea saa 11, ndugu yangu, unapokuwa saa 6 kamili ni kama unapoona ua linapochanua asubuhi, yani liko fresh. Unaona kila mmoja ni kama nyuki wanazungukia hapo. Wanataka nini? Eti wanatafuta nini hao? Asali, si ndio? Sukari, suka, suka, mpaka suka.
Sawa kabisa baba, tupatie.
Unaona? Anajua tu. Anataka tu kula sukari. Sasa sukari na mpaka.
Kuna kisukari lakini jamani.
Kuna kisukari, sawa. Kwa hiyo unatakiwa kuangalia kwamba kila jambo linapotokea ni fursa ya wewe kujua kabisa kwamba Mungu ana mpango na mimi. Ni Mungu anataka kunifundisha. Ni Mungu anataka nitoke. Sasa nimekuwa labda mzito wa kuona, sasa limenipata labda kwa namna mbaya au pia limenipata kwa namna nzuri, nimefanikiwa katika maisha. Sasa labda ni Mungu anataka niwe mtu wa kumshukuru, mtu wa kuangalia mambo katika mtazamo huu. Kwa hiyo wapendwa, hiyo ni fursa nzuri sana ya kufanya maamuzi. Mambo haya yanapotokea katika maisha yako ni muda mzuri wa kufanya maamuzi, kama alivyofanya Mtakatifu Inyasi wa Loyola, kwamba ulikuwa ni muda mzuri wa yeye kufanya maamuzi. Hivyo pia tunaalikwa kwamba Mungu anatualika kwamba katika tukio lolote linalotokea ni muda mzuri sana wa kujikubali kwamba mimi ni mwanadamu na ninaweza ninawaza hivi, lakini huenda God's way is not my ways. Inabidi nikubali kusurrender kwa Mungu kwamba Mungu naye ana namna anayoniwazia mimi. Kwa hiyo nikubali kusurrender pale ninapotakiwa kusurrender. Na hivyo basi mwaka huu pia utusaidie kupata namna nzuri zaidi ya kupambana na changamoto zetu.
Mwisho nimalizie kwa kusema Mtakatifu Inyasi alianzisha shirika kama nilivyosema, alianzisha shirika la mabradha na mapadre wa Jesuiti. Bahati nzuri kwa kipindi hiki tunapozungumza sasa hivi, hata Baba Mtakatifu ni Mjesuiti mwenzetu. Kwa hiyo unaona mtakatifu, mnipigie makofi, sio mimi tu, tulipigie shirika makofi hapa kwa kweli, eh?
Makofi hajatosha baba.
Unaona? Ninasema hilo sio kwa kujisifu au kwa kuonyesha kwamba shirika letu lina mtu mkubwa katika kanisa. Ninasema hilo nikiangalia huyu kijana aliyekuwa anapenda urembo, umaarufu, huyu kijana aliyekuwa askari amevunjwa mguu, maisha yameelekea kuishia pale. Leo hivi ameweza kulitolea kanisa Baba Mtakatifu. What a dream. Ule umaarufu alikuwa anautaka, ameufikia hakuufikia jamani? Wapendwa, ameufikia hakuufikia? Na ameufikia kwa design hiyo sasa.
Thank you for watching Miito Jesuit AOR. Don't forget to subscribe.
Yesu, oh, ni raha, ni raha, ni raha, ni raha, oh, ni raha, ni raha kumtumikia Yesu, oh, ni raha, ni raha, ni raha, ni raha, oh, ni raha, ni raha kumtumikia milele.